Kipindi chako bora kabisa cha asubuhi Baragumu Live. Leo hii tunakwenda kuzungumza juu ya kuongeza uwezo kwa wahitimu kuajiriwa. Tafadhali, hii mada hii nilizungumza wiki iliyopita kwamba leo hii tutakwenda kuizungumza, na nitoa wito kwa wazazi waajiri vijana wa vyuo vya chini, vya kati na vile vyuo vikuu waweze kutazama kipindi hiki. Kuna fursa kubwa sana kwa vijana kuweza kuandaa. Hii tunazungumzia kwamba ni kuwapatia uwezo waweze kuajirika. Imekuwa kuna shida kwamba vijana hawana kazi ama hawapati ajira, lakini kuna vitu viwili hapa. Kuna wanaotoa elimu, kuna wanaopokea elimu, lakini pia kuna soko la ajira. Tunazungumza waajiri. Je, wanahitaji wanafunzi wa aina gani ili waweze kupata kitu? Lengo kubwa la kipindi ni kupatia taarifa wewe kijana ambaye umemaliza chuo uweze kuomba, pata nafasi, tutambue uko wapi na kwa nini unahitaji nafasi hii. Anayenena na mimi asubuhi leo, mgeni wangu hapa studio ni Profesa Prosper Ngowi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe. Tunazungumza naye asubuhi hiyo. Profesa, karibu sana. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana. Asante sana.
Tunazungumzia juu ya kuwawezesha vijana, kuwawezesha ama kuongezea uwezo vijana wahitimu ili waweze kuajirika ama waende kuajiriwa. Naomba tuzungumzie mradi huu unahusu akina nani hasa?
Yeah, labda kidogo utangulizi.
Ndio.
Kimsingi huu ni mradi ambao unaendeshwa na Chuo Kikuu Mzumbe, tawi la Dar es Salaam, Mzumbe University Dar es Salaam College Campus, lakini pia tunafanya kwa niaba ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuendeleza viwanda inaitwa UNIDO.
Ndio.
Kwa hiyo ni mradi ambao kimsingi unalenga pande mbili kusema kweli, unalenga waajiri, lakini zaidi waajiri walio katika sekta ya viwanda kwa maana ya small and medium size enterprise, waajiri wa kati, makampuni ya kati, lakini pia wahitimu wa vyuo, na ni wahitimu wa vyuo vyote, sio Chuo Kikuu cha Mzumbe tu, awe Dar es Salaam, awe St Augustine, awe Tumaini, awe Datec, kote kusema kweli. Kwa hiyo mradi ulivyo ni kwamba kuna hatua mbili. Kwanza tunazungumza na waajiri, lakini waajiri walio katika zaidi sekta ya viwanda ambao wenyewe wataeleza mahitaji yao ya nguvu kazi yenye elimu ya chuo kikuu. Wameanza kueleza wengine atasema anahitaji mhasibu, mwingine anahitaji mtu wa injinia kwa maana ya mhandisi, mwingine anahitaji mtu wa masoko na kadhalika. Alafu sasa tunakwenda kwa upande wa wanavyuo. Tuseme tunasema wanavyuo, lakini kwa lugha nyingine tunaita interns, kwa maana watu ambao wameshamaliza vyuo tayari, lakini wapo hawana kazi. Na wapo wengi kusema kweli, kuanzia ngazi ya cheti, ya diploma, ya degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, sidhani kama kwamba hawana kazi kwa maana ya PhD. Lakini sasa swala zima ni kwamba katika muktadha mkubwa wa taifa tuna vijana zaidi ya milioni 1 wanatemwa kwenye soko la ajira. Lakini kusema kweli kwa takwimu zinavyoonyesha wachache sana wanaajirika, wanaajiriwa. Pamoja na kwamba wana elimu nzuri sana, wana GPA nzuri sana, wana A nyingi sana, wana B nyingi sana katika vyeti vyao. Lakini waajiri wanasema kusema kweli ndio vijana wana vyeti vizuri, wanafahamu vitu vingi, lakini kwa kweli wanafahamu zaidi nadharia, hawana uzoefu, hawafahamu vitu kwa vitendo, na inakuwa ni tatizo.
Kwa vitendo.
Ndio maana hasa ya mradi huu. Mradi huu lengo lake kubwa ni kufanya vijana hawa wahitimu watawekwa, tunasema placement, watawekwa kwa waajiri kwa kipindi takriban cha miezi 4 hivi, kuanzia Februari ya mwaka huu pengine mpaka Februari ya mwaka huu mpaka mwezi wa Juni wa mwaka huu. Lengo ni nini? Kujifunza kazi kwa vitendo. Hiyo nadharia ya uchumi aliyojifunza, hiyo nadharia ya uhandisi aliyojifunza, uhasibu aliyojifunza, atakwenda sasa pale kiwandani, ataelekezwa kwamba hiyo nadharia sawa, lakini kwa vitendo tunapofanya hapa ni namna hii hii hii. Na akimaliza pale kwa miezi 4, uzoefu umeonyesha nchi nyingine. Hii imefanyika nchi za Ulaya, imefanyika nchi za Asia na penginepo Afrika. Wengi wanaoingia katika mfumo huu huishia kuajiriwa moja kwa moja. Na hata asipoajiriwa kwa moja kwa moja, basi anakuwa amepata uzoefu. Kazi nyingi sasa hivi ukiomba utaona uzoefu wa muda fulani. Mtu amemaliza chuo leo, uzoefu anaopata wapi? Kwa hiyo hii ni mojawapo ya fursa ya kijana kuongeza katika CV yake kwamba nilivyomaliza chuo niliwekwa kiwandani kwenye kampuni nikafanya kazi kwa practical kwa miezi angalau 4, na atapata waajiri tunaomba watawapatia vyeti, watawapatia barua kuonyesha kwamba huyu mtu kwa kweli ame practice. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni win-win, kwa sababu waajiri nao wanapata nguvu kazi mpya bure, kwa sababu hana commitment ya kumlipa yule mtu. Ni kijana anakuja kujifunza kazi, lakini tukumbuke pia na utaalamu wake. Nimepata kwa mfano baadhi ya maombi Vijana wamemaliza masters miaka miwili mitatu, wamefanya kazi sehemu kadhaa, mikataba yao imeisha pengine, kwa hiyo wana uzoefu hali ya juu, lakini sasa wanataka waje tena kwenye ulimwengu wa kazi wajifunze tena upya. Kwa hiyo kuna baadhi ya vijana tayari wana uzoefu na wako tayari kuuleta huku viwandani, kwenye viwanda vidogo na vya kati, kuvikuza. Kwa hiyo kwa kweli waajiri hao tunawalenga watafaidi, na vijana watafaidi, na wazazi watafaidi. Wapo vijana wamemaliza vyuo, wanakaa nyumbani tu kilala siku nzima tangu asubuhi, ni kubadilisha kutoka ITV kwenda Channel 10 kwenda Star TV kwenda nini, hafanyi chochote cha maana. Huo muda utumike vizuri kuongeza uajirikaji wa huyo kijana.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi nafuata kipindi, na huu ndio umekuwa kama utangulizi wa kipindi chetu. Tunazungumzia hapo vijana kuna kupata ajira. Ni habari njema sana hapa, lakini tuzungumzie kitu kimoja. Umezungumza kwamba vyuoni zaidi ya wanafunzi wanapata theory na hawana vitendo.
Ndio.
Sasa tunajipanga vipi sasa huku kwenye vyuo tuanze kupatia vitendo zaidi, ili tena miradi kama hii hapa, yani isiwe mikubwa ama yani tayari watoka kule wao wana uzoefu ama wanafanya kwa vitendo zaidi.
Ni kweli. Ni kweli.
Tunafanya nini hapa?
Ni labda ningeelezea muktadha mzima na tuseme mwanzo, chanzo cha kuwa na mradi huu. Serikali ya Tanzania iliomba msaada kutoka shirika la Umoja Mataifa kusaidia kwamba vijana waajirike zaidi. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, kusema kweli, swala la kuweka vijana kusudi wapate uzoefu, tunasemaje, ni kama vile tunajaribu tunasema kutreat, tunajaribu kwa kweli hatutatuli tatizo la msingi, ila tunajaribu kidogo kurekebisha huu udhaifu ambao tayari upo. Lakini mwisho wa siku, kutokana na tutakayojifunza, kutokana na kwa sababu vijana watakwenda, tutakuwa tukiwafuatilia, tutapata taarifa kutoka kwa wale waajiri kule vijana waliko, wakisema sawa, vijana mliwafundisha uhasibu, mliwafundisha ukandarasi kwa mfano, mliwafundisha nini, lakini kusema kweli hiki na hiki na hiki kimepungua. Kwa hiyo mwisho wa siku watarudi kwetu, ni tafiti, tunafanya utafiti pale kujua walivyokwenda kule tumejifunza nini, mapungufu yako wapi. Sisi vyuoni kwa mfano tunapotengeneza mitaala yetu tunakosea wapi? Mara nyingi tumekuwa tukikosea na lazima tuchukue, tunaita self criticism, kwamba tumekuwa tukijifungia katika vyuo vyetu, katika vyumba vyetu, tukatengeneza mitaala tukasema tutakuja kuwafundisha hiki, lakini sasa tumeshagundua tunapoboresha mitaala yetu lazima tuende kwa wadau, tuende kwa waajiri, tuende kwa soko, tuliulize hivi mnataka nini? Huyu anayejifunza uhasibu ajifunze uhasibu ambao utakuja kusaidia vitu kwenye soko la ajira. Huyu anajifunza ukandarasi, anajifunza masuala ya masoko, anajifunza uchumi na kadhalika. Kwa hiyo kujibu swali lako Bwana Kilala ni kwamba mwisho wa siku hii ni kama vile tunasema kama vile zimamoto, kusema kweli, kuokoa jahazi kwa hii hali ambayo kuna vijana wengi tayari wako mtaani ambao hawaajiriki, lakini itabidi sasa tuje, kwa sababu mwisho wa mradi huu tutakuwa na mkutano mkubwa sana, kongamano la kitaifa litakalohusisha wadau wote. Itahusisha sisi tunaotoa elimu, itahusisha waajiri, itahusisha serikali kwa maana ya wizara inahusiana na masuala ya ajira na kadhalika, tukisema kwamba kusudi ili tatizo lisiendelee, kusudi tuwe tukizalisha vijana ambao wako tayari kupokelewa kwenye soko la ajira, wenye sio tu nadharia lakini vile vile uzoefu. Lazima tufanye moja, mbili, tatu, na inawezekana, nasema inawezekana, itategemea sasa huu utafiti mwisho wa siku utaona nini. Inawezekana tukapendekeza kwamba vijana wakishamaliza chuo miaka yao mitatu minne, wapitishwe pengine kwenye hizi programu za kwenda kufanya kazi kwa vitendo kabla hawajapata kile cha mwisho. Hiyo nasema tu itategemea sasa, yani mfano ni mfano kwa chuo kikuu Mzumbe kwa mfano tumezoea mwaka wa yani ile muhula wa kwanza wa mwaka wa tatu wanafunzi wanaenda kwenye tunasema field practical, kufanya practice, na inasaidia sana.
Field practical. Kazi kwa
Lakini kwenye nchi nyingine kwa mfano Ujerumani, mmojawapo wa wadau wakubwa tulionaye kwenye huu mradi wa UNIDO, Dr. Tillman, yeye amefanyia hivi vitu kwa practice Ujerumani. Baada ya kumaliza chuo, yeye amefanya kazi kwa vitendo mwaka mmoja pengine miaka miwili kabla ya kuajiriwa, akienda bila kuajiriwa popote, lakini akijifunza vitu kwa uzoefu. Na wako watu wengi wamefanya vile. Anapotoka pale mtu unakuwa na ujuzi wa hali ya juu sana, unakuwa unaajirika kiurahisi. Na tujue hapa ni mojawapo, Bwana Kilala, tunazungumza swala la kuajiriwa, lakini tujue kwamba pia muktadha mpana wa ajira ya Tanzania ni kujiajiri na pia kuajirika. Kwa mradi huu tunachukulia kile kipengele cha kuajiriwa.
Unajua, kuna wengine watapenda waajirike, wengine watajiajiri kama wajasiriamali. Kwa hiyo ni lazima tuchukulie